Chambwa oikre. Ok kamano?
Ili ndio mazao yetu yakuwe sawa.
Opakuru Yesu.
Amen.
Koro gimoro agima nigi sane.
Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake.
Kalamo Nyasaye mondo Nyasaye otimna ng'uono e wach moro.
Nikimwomba Mungu ili Mungu anitendee neema kwa jambo fulani, wewe pia unamwomba Mungu, Mungu akutendee neema kwa jambo fulani.
In be ilamo Nyasaye, Nyasaye mondo otimnie ng'uono e wach moro. Kokuongo timona,
Akitangulia kunitendea,
ok diwach ni Nyasaye obuoni.
huwezi sema Mungu hajakuona.
Opak Yesu.
Amen.
Gimoro agima nigi sane ma Nyasaye oketo.
Kila kitu kina wakati wake ambaye Mungu ameweka.
Opakuru Yesu.
Amen.
Aduoko ni Nyasaye okinyi ma kawuono ni.
Narudishia Mungu shukrani asubuhi ya leo.
Ok adwa kawo thuolo mang'eny.
Sitaki nichukue nafasi nyingi.
Abiro rwako jayalo Julius
Nitamkaribisha mhubiri Julius ili afundishe kanisa.
mondo opuonj kanisa. Nyasaye ogwedhu mang'eny.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Asifiwe.
Chunya oduoko ne Nyasaye erokamano ahinya.
Roho yangu inamshukuru Mungu sana.
Mokwongo kuom thuolo momiyowa sani.
Cha kwanza kwa hii fursa ambayo ametupa sasa.
Ok abed kodu ndalo duto kaluwore gi tich ma Nyasaye oketa mar yuoro kanisni.
Siwezi kuwa na nyinyi kila wakati kulingana na ile kazi Mungu aniweka ya kuzungusha kwa makanisa.
Ka de ber ni wanyalo bedo ndalo te ni an Nyasaye mabed koni gi koni to daher ni abed kodu ndalo te.
Kama ingekuwa vyema nikae na nyinyi kila wakati, ningekuwa na nyinyi.
Nikech aherou.
Manake nawapenda.
Aherou.
Nawapenda.
Be uhera?
Nanyi mnanipenda.
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro ka ni kiwango no Nyasaye ema nitie.
Kama kwa hicho kiwango Mungu ndiyo yuko.
En ema onyalo bedo kacha gi kacha gi kacha kuonde te didi dichiel.
Yeye ndiye amekuwa sehemu moja kwa wakati mmoja.
To wan dhano mano ok wanyal, koro samoro anyalo bedo maonge, to kata aonge to chunya ni kodu.
Sisi mwanadamu hatuwezi hilo, ingawaje siko, lakini moyo wangu iko na nyinyi.
Kendo kata alamo to alamonu.
Hata kama naomba nawaombea.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Erokamano ne owadwa Paul.
Shukrani kwa ndugu yangu Paul.
Oh, jaduong' Paul warwaki.
Mzee Paulo, tumekukaribisha.
Thuolo te ma in Nairobi ka,
Muda wote ambao uko hapa mjini Nairobi,
bi e wach Nyasaye mondo Nyasaye otim kaka Nyasaye dwaro.
uje kwa neno la Mungu ndio Mungu atende vile anataka.
Owadwa na ang'eye, ok gi ang'eye dala.
Huyo ndugu yangu namfahamu na mashambani.
Pok awinjo wach marach kuome.
Sijalisikia jambo kibaya ndani yake.
Nyaka norom gi Yesu wuod Jehova.
Tangu akutane na Yesu mwana wa Mungu.
Gin oganda Nyasaye owetewa mane kanisa Rang'ala.
Ni watoto wetu ambao wako pale kanisani Rang'ala.
Koro in thuolo.
Basi uko huru.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kidonjo kacha idonjo e dalau.
Ukiingia humu basi umeingia kwenu.
Koro bed ma gi kwe to ibed jachir.
Kuwa na amani na ukuwe mjasiri.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Oh, ka anenou to amor.
Kama ninawaangalia basi nina furaha.
Bedou ka nyiso ni wach Nyasaye mwayalo kata mwaseyalo en adiera.
Kuketi kwenu hapa inamaanisha neno ambayo tumeshahubiri ama tunahubiri ni ukweli.
Ka wan gi Simon Nyiti ma Jakatweng'a
Tukiwa na mwana wa Katweng'a hapa Nairobi,
e piny Nairobi ka, kaka wasetiyo matek,
jinsi tumefanya kazi sana,
ka wanenou to waneno ni tich mwatiyo ok ogo yawo.
tukiwatazama tunaona kazi yetu haijapiga hewa.
Nyasaye pod biro medo timo madongo.
Mungu bado atazidi kutenda makubwa.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Mungu moyoni.
Pok waol be ok nwaol.
Bado hatujachoka na hatuchoki.
Pod wan gi wuoth mbele Fred.
Tuna safari bado mbele Fred.
Koro eka Nyasaye dwa waro ji.
Ndio Mungu bado anataka kukomboa watu.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Koro wan kod tich mar iko oganda Nyasaye mondo gibed joma oikore ne tije mabeyo.
Tuko na kazi ya kuandaa watu wa Mungu ndio wawe na kazi ambayo imejiandaa vyema.
Ka ok olos oganda Nyasaye to ok ginyal bedo joma oikore ne tije mabeyo.
Kama wataifa wa Mungu hawajaandaliwa basi hawezi kuwa na kazi ambayo imejiandaa ile.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ondiki ni weche mowuok e much Jehova Nyasaye konyo.
Imeandikwa maneno ambayo yanatoka kwa pumzi la Mungu linasaidia.
Kuomu ka ema jo-injili nitie.
Hapa miongoni mwenu kuna wainjilisti.
Kuomu ka ema jokwedhe nitie.
Hapa kwenu ndio kuna wachungaji.
Kuomu ka ema jodongo nitie.
Hapa ndio kuna wazee.
Opakuru Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro emomiyo nyaka losu kendo nyaka iku mondo ubed joma oikore kaka Muma cha wacho ni weche mowuok e much Jehova Nyasaye
Basi ndio maana lazima mtengenezwe tena mjiandae, kwa vile agano inasema maneno yanayotoka kwa pumzi la Mungu
konyo kuom puonjo ji,
linasaidia kwa kufundisha watu,
rieyo, kwero kendo tiego.
Linanyorosha, linaelimisha, tena linatengeneza.
Mondo ng'at Nyasaye obed ng'ama olony
Ndio mtumishi wa Mungu awe mtu ambaye amekamilika kwa kazi vyema vyote.
ne tije mabeyo duto. Ok wan ka mondo wabed jopoya.
Hatuko hapa tuwe watu ambaye hawajijui, sio watu ambaye hawajielewi.
Wan ka mondo wabed joma olony. Ng'ama olony
Yule ambaye hajielewi kumtoa ni ngumu.
thuolo tek. Kendo ng'ama olony
Tena yule ambaye hajielewi anajua kile ambaye anatenda.
en ng'ama ong'e gima timo. Ng'ama olony en ng'ama ong'e kama oaye kod kama odhiye.
Yule ambaye hajielewi anajua mahali anatoka na anaenda.
To ondiki ni oganda tho nikech poya.
Imeandikwa kwamba watu wangu anaangamia sababu ya kutojua.
Muma ok riambi.
Agano huwa hadanganyi.
Pok otimo richo, oganda no pok otimo richo to en poya, koro poya kelo tho.
Hajatenda dhambi, ingawaje kutojua inaleta kifo.
Poya nyalo miyo gima nyo ng'ato Nyasaye osetimone nyalo lalne.
Kutojua inaweza fanya kile ambaye Mungu alishamfanyia inaweza poteza.
Kendo poya nyalo miyo gima Nyasaye nyo oseloso ne ng'ato nyalo kethore.
Inaweza fanya kile Mungu alikuandalia tena inaweza haribika.
Chunywa go Jehova erokamano.
Nimeshukuru Mungu moyoni.
Koro ka in ka to bed ng'ama aerial ne en malo.
Basi ukiwa hapa mtandao yako liwe juu.
Kik ibed abeda ni wan wabiro lemo.
Usiwe tu ya kwamba tumekuja kushiriki.
Wan ok wabiro lemo alema.
Sisi hatujakuja kushiriki tu.
Wan ka e lweny.
Tumekuja hapa vitani.
Nying Yesu oyud duong'.
Jina la Yesu lipate utukufu.
Wan ka mondo waked gi wasikwa mondo ok ni waked akeda kodgi to mondo walogi.
Tuko hapa tupambane na maadui yetu, lazima tuwashinde.
Kendo wan ka mondo wayud gik ma Nyasaye nosingo.
Tuko hapa tupokee yale Mungu aliahidi.
Kendo wan ka mondo gik ma Nyasaye nosingonwa kik lalnwa nyaka ma Nyasaye osemiyowa kik lal.
Tuko hapa yale Mungu alituahidia isije kapotea tena, yule ambaye tumepewa tusipoteze.
Chunywa go Jehova erokamano.
Tumeshukuru Mungu moyoni.
Koro emomiyo dwar mondo ipuonjri ibed mariek.
Na ndiyo maana basi tafuta ujifunze tena ukuwe na hekima.
Kendo ing'e mbinu mar kalo.
Tena ujue ile mbinu ya kupita.
Kata wach moro ochung' mbele ni ting'e mbinu mar kalo.
Kama kuna neno ambaye kimesimama mbele yako, pata mbinu ya kupita.
Koro mano emomiyo Nyasaye miyowa message mar puonjo wach Nyasaye konde mopogore opogore.
Na hilo ndio maana Mungu anatupa ujumbe ya kufundisha kila aina ya neno la Mungu katika kona tofauti.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Gimomiyo ipuonje e konde mopogore opogore, jasigu ma wakedogo bende wilo mbinu mar lweny.
Mbona inafundishwa katika kona tofauti? Maanake yule shetani ambaye tupambana nayo pia anabadilisha mbinu yake.
Kanyo ogoli chode, kik ipar ni obiro duogo gi chode.
Kama ulitolewa kwa usherati, usifikirie kwamba atarejea na usherati.
Kanyo ogoli e tuo, ok obi duogo gi tuo.
Kama ulitolewa kwa ugonjwa, usifikirie kwamba atarudi na ugonjwa.
To kiseng'eyo namba morwako,
Ukishajua ile nambari ambayo anaivaa,
kata obiro e kona mane tibiro ng'eyo ni mano jasika mobiro mondo oked koda.
atakija katika kona aina gani, utatambua ni mwadui yangu amekuja.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Mungu moyoni.
Koro mano emomiyo nyaka rwaki gi chumbe.
Na hiyo ndio maana lazima unavikwa na vyuma.
Apako Yesu.
Nimeshukuru Yesu.
Kendo nyaka ibed ng'ama oikore ne lweny.
Lazima ujiandae kwa vita.
Kendo nyaka ibed ng'ama oikore kawo gige e lwet wasigu.
Lazima ujiandae kuchukua vyako mkononi mwa adui.
Apako Yesu Kristo.
Nimeshukuru Yesu Kristo.
Kendo nyaka ibed ng'ama otimo kambi kod Jehova Nyasaye 24 hours.
Lazima uwe karibu na Mungu masaa 24.
Ma ok ni seche moko to in kendi.
Si ya kwamba muda fulani uko peke yako.
Nyasaye odong' koro eka idok manyo.
Mungu amebaki ndio utarudi kumtafuta.
Kendo nyaka ibed gi Nyasaye moro moidho, ok Nyasaye moro man e rumbi mar ji.
Lazima kuwe na Mungu ambaye ameinuliwa, sio Mungu ambaye yuko katikati ya watu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye ma piny tambua.
Mungu ambaye ulimwengu kinamtambua.
Nyasaye ma piny tambua.
Mungu ambaye ulimwengu inamtambua.
Nyasaye ma kata jodalau tambua.
Mungu ambao wa kwenu wanamtambua.
Nyasaye ma kata nyithindi ng'eyo, kata pok owargi to ging'eyo.
Mungu ambao watoto wako wanamfahamu ingawaje hawajakombolewa lakini wanamjua.
Apako Yesu.
Nimeshuku Yesu.
Ging'eyo ni odwa ka nitie gimoro.
Wanatambua pa kwetu kuna kitu.
Ma kata jodalau kata dala mitede ong'eyo ni nitie gimoro ma in go.
Hata wa kwenu wanatambua kwamba kuna kitu ambao unacho.
Nitie gima niyudo.
Kuna kitu ambao ulipokea
Motimoni gimoro kata mogoli kama intie mochoponi kama.
ambaye amekutendea kitu ama amekutoa mahali ikakufikisha mahali.
Mano emomiyo nyaka puonji kendo nyaka wuo kodi mikal penj.
Na ndio maana lazima ufundishwe na tena unenewe mpaka utapita mtihani.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
In ka bed gi chuny dwaro.
Wewe ukiwa hapa, je, uko na roho ya kutafuta?
Kapod nitie kamorem,
Ama kama kuna mahali kimepungua, kuwa na moyo wa kutafuta, usije karibu muda.
bed gi chuny dwaro, we ketho sa. Duong' gi pak odog sana.
Tukufu na sifa kwa sana.
Emomiyo chunowa samoro wabet gi ji to wawuoyogo moja kwa moja.
Na ndio maana kuna wakati tuwaketi na watu tuanena nayo uso kwa uso,
Mondo wang'e lengo kod dwaro mar ng'ato.
tujue lengo na sababu ya kutafuta mtu.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro onego wang'e ni igik e kiwango mane in ka in ka.
Inastahili tujue wewe Hapa.
Osewari kose pok owari?
Umekombolewa ama bado?
Mano ok an ema onego chanda, in ema onego chandi.
Sio mimi nisumbue, ni wewe ikusumbue.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kapok owari onego chandi mondo imany warruok nikech piny ok ber.
Kabla hujakombolewa basi tafuta wokovu, maanake dunia sio nzuri.
Kendo Jehova Nyasaye ok okeli ka mondo ibudhi.
Tena Jehova Mungu hajakuweka hapa ili ukae.
Nyasaye okeli ka gi lengo, nitie gima odwa ni otimni.
Amekuleta hapa na sababu kuna kitu anataka kufanyie.
To kuom kia mari kod ng'eng' mari ibiro bedo kamae, Nyasaye ol kodi.
Ila kutojua kwako na kuzubaa kwako itafanya uketi hapa na Mungu ashangazwe na wewe.
Miya e kom mibete no obiro dhi omo chot moro molewo e bar.
Na hilo kiti ambao unakalia anaenda kuchukua kahaba ambaye amechelewa katika klabu.
Ka ndalo mag ng'uono motimni osekalo.
Kama muda wa neema ambao umefanyiwa kimepita.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Ang'o manyalo tamo Nyasaye?
Nini hicho kitashinda Mungu?
Nyasaye nyalo omo chot moro molewo e bar kucha to okelo kari ka.
Mungu anaweza leta kahaba ambaye amechelewa kwa klabu, analeta anaweka kwa kati yako.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
To kata kitho, Nyasaye nigi hasara mane?
Na hata ukifa, Mungu ana hasara kipi?
Donge in ema in gi hasara gi jodalau?
Wewe uko na hasara na watu wa kwenu.
In ema nyithindi biro dong' kiye.
Wengi watoto wako watabaki yatima.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Nyasaye onge gi hasara.
Mungu hana hasara.
En mana Nyasaye jang'uono.
Ila tu Mungu ako na neema.
Kendo nitie joma sani wang'gi pod odinore ma kata mana warruok ni pok ofwenyore ni.
Kuna wale ambayo macho yamezibika hata wokovu hii haijafunuliwa kwao.
Amen.
Amina.
Yawuoyi a kadhi India tho kuro tiduogo Kituru.
Vijana waondoka waende kule nje, wanarudi wakiwa vitundu.
Sani joma olewo e buchari gi kwan gi ok inyal kwano.
Waliochelewa makafani hesabu yao imepitika.
Nyasaye ok oweni ndalo mondo itimgo dwachi.
Mungu hajakuachia muda utende nayo mahitaji yako.
Thuolo matin ma Nyasaye oweni en ni mondo idwar wang'e nikech kata muya miyweyo ni ok mari.
Hii muda mchache ambayo Mungu amekuachia mtafute uso yako, maana hata ile pumzi ambayo unapumua sio wako.
Opak Ruoth.
Nimesifu Yesu.
Kata ng'ato bed gi pesa milion gi milion ok onyal nyiewo muya moyweyo.
Hata kuwe na hela mamilioni huwezi kununua pumzi ambayo unapumua.
Mano muya maa kuom Nyasaye.
Ilo tu ni pumzi kutoka juu kwa Baba.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru yangu.
Adwa nasom.
Natamani nisome.
Kendo adwaro jasomo molony.
Nataka msomaji ambaye amekamilika.
Kendo adwa ni obi mbele ka.
Nataka aje aketi hapa mbele.
Wan gi ji mang'eny ma wan go ka.
Tuko na watu wengi ambao tuko nao hapa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Pak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'eyo no ng'ama owar,
Kujua ya kwamba ameokoka
kata ok ong'ama owar,
ama hajaokoka,
be tami.
hata utashindwa.
To be ng'eyo ni ng'ani dwaro ga warruok kata ok odwar ga warruok, be ing'eyo ni tami.
Kujua ya kwamba huyu jamaa anataka wokovu ama hataki pia utashindwa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Koso kamano jokwedhi?
Ama sio hivyo wachungaji?
En adier.
Ni ukweli.
En kanyo ni ji dhi.
Ako hapo ya kwamba watu wanaenda.
To moro bende ng'ato en ma ja Jumapili.
Labda yeye pia ni mtu tu wa Jumapili.
En oseyudo kanisa moleme.
Alishapata kanisa anakoshiriki.
Ka chieng' moro romo gi wach moro to odhi manyo jakwath kama nitie.
Siku moja akutana jambo fulani, atatafuta mchungaji mahali.
To Nyasaye to okele ka mondo okonye. Nyasaye ma ka ng'ato oseyudo to Nyasaye no bedo Nyasach ng'ato.
Mungu amemleta hapa amsaidie, ukishampata anakuwa Mungu wa mtu binafsi.
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye ok okeli kanyo mondo igen kuom jakwath ni ka wach moro oyudi to koro jakwath ibiro ga ringo kuome.
Mungu hajakuleta hapa ya kwamba kuna jambo itakupata na mchungaji utamkimbilia kwake.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye okeli ka mondo obed Nyasachi,
Mungu amekuleta hapa ndiye awe Mungu wako, ndiye akuwe msimamizi wako.
mondo ochung' kodi. Kimanyo Nyasaye miyudo to Nyasaye biro chung' kodi.
Ukitafuta Mungu na kumpata, atasimama nawe.
Ka tich onge obiro kelo tich.
Kama mna kazi na ataleta kazi.
Ka chiemo michamo onge, iwinjo ndugu, obiro kelo chiemo.
Kama huna chakula ataleta chakula.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimeshukuru Mungu.
En e wuon fedha gi dhahabu.
Yeye ndiye mwenye hela na dhahabu.
Kendo sama nogolo nyithind Israel e piny Misri, nogologi gi fedha gi dhahabu.
Wakati aliondoa wanawake Israeli kule Misri, aliwatoa na fedha na dhahabu.
Amen.
Amina.
Ondiki ni nogologi gi fedha gi dhahabu.
Imenukuliwa ya kwamba aliwatoa na fedha na dhahabu.
Kendo ne onge jamidekre.
Tena haikukuwa na mtu wa kuugua.
Kendo piny Misri nomoko.
Tena mji wa Misri ilikuwa inaguruma.
Koro ka Nyasaye golo ng'ato to ogole kod gike duto.
Mtu akiondoa mtu anamndoa na vyake vyote.
Gik ma onge Nyasaye kelo.
Vitu ambavyo viko Mungu analeta.
Jok mane oloye ok chak loye kendo.
Waliomshinda watamshinda tena.
Igole ywagruok muodo lak.
Anatolewa kwa kulia na kusaga meno.
Koro jitokeza.
Anajitokeza.
Amen.
Amina.
Wuogi e pap.
E pap.
Toka uwanjani.
Pak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Wuog e pap mondo imany gimorem.
Toka uwanjani utafuta kilichopungua.
Ok jayalo ema dwari.
Sio mhubiri akutafute.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Ng'ama nigi rem ema onego dwar konyruok.
Aliye na upungufu lazima atafute usaidizi.
Amen.
Amen.
Nikodemo ema nodhi dwaro Yesu koso Yesu ema koso Nikodemo, Yesu ema nodhi dwaro Nikodemo?
Nikodemo alienda kumtafuta Yesu ama Yesu ndiye alimtafuta Nikodemo?
Ha? Donge en mane opondo gotieno?
Si ndiye alijificha usiku?
Mano ng'ama chandruok oromo.
Yule ambaye amechoshwa na shida zake na mwenye raha ametoka kwa boma nzuri, magari yanaingia,
To jaraha moa e dala maber ma geche donje to udi oriedo mag matafari bologi.
majumba matofali na bloki yameikua,
Mano kati wuogo to chunye tek ka lwanda.
hata unene ana moyo ngumu kama la mwamba.
Okia jachien okane.
Ajui shetani amemweka akiba.
Kawuono to ber to kiny.
Leo hivi ni vyema na je kesho?
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odong' sana.
Tukufu kwa sana.
Ng'e ni kawuono nitie gi kiny.
Juu ya kwamba kuna leo na kesho.
To Nyasaye okeli kaka oseneno plan
Mungu amekuleta hapa akishajua mpango
ma jochiende ma dalau nigo kodi.
ambao shetani la kwenu anazo wewe.
To okeli kar tony.
Amekuleta mahali pa kuepuka.
Osiptal ok kar tony.
Hospitali sio mahali pa kuepuka.
Mucha in gi bathe kanyo.
Makafani yumo hapo kando yake.
Ma ka ng'ato jachien osemadho rembe tikoni chuore ure e od cha.
Mtu akili shetani akinywa damu yake anamwambia mpelekeni kule.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
An ang'eyo mano nanindo e ward ndalo moro ka tuo mar meningitis ogoya.
Mimi najua hilo, nililala katika kama nilikuwa naugua.
Notera e kama koro iluongo ni ICU ma koro chunya ema odong'.
Nilipelekwa katika chumba cha mahututi ambayo moyo wangu tu nilikuwa nadunda.
To Nyasaye nokonya, nong'eyo ni chieng' moro nayal injili.
Mungu kanitoa, maanake alijua siku moja nitahubiri Injili.
Apako Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyathi mane oket batha mane en batha ka otho.
Mtoto aliyewekwa kando yangu akafa, anatolewa anapelekwa makafani.
Igole itere muchari. An be irito sana.
Nami pia muda wangu inalindwa na Jehova kanitembelea.
To Jehova nolima. Inyalo gone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Miyo kapok ineno tinyalo chung'.
Ndio maana kabla hujaona unaweza kutembea.
Kapok ineno jachien.
Kabla hujaona shetani,
Kendo ka jochiende ma dalau be ikia.
kama shetani la kwenu pia ufahamu.
Ka Nyasaye osekeli ka to wabiro wuoyo kodi nyochoni.
Mungu akikuleta hapa tutanena na wewe.
Kendo wabiro goli e jachien mara jachien ong'amo lake wabiro goli.
Tutakutoka mkono wa shetani, ngoja amekodolea macho tutakutoa.
Amen.
Amina.
Nyasaye ok dwar asara.
Mungu hapendi hasara.
Ngimani en lich e nyim Nyasaye.
Maisha yako ni ajabu sana mbele ya Mungu.
Emomiyo Nyasaye oro wachne, wan Nyasaye otamowa ni kik wati mondo tij wuoyo kodi ema mondo wati.
Na ndio maana Mungu akatuzuia tusifanye kazi, ndio kazi ya kukunenea ndio tufanye.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Iwinjo?
Umesikia?
Iwinjo? Muling' aling'a ni.
Umesikia? Mbona umetulia?
Ah, koso achwanyou?
Ama nawakwaza?
Umor koda?
Mnapendezwa nami?
Awacho niya, Nyasaye odagi ni kik ati, kik arie geche mana arieyo mondo awuo kodi.
Nasema hivi, Mungu amenikataza nisije nikanyorosha magari nilikuwa nanyorosha ninene nawe.
To kabi wuoyo kodi maber ber.
Sitakunenea vyema tu.
Yesu opaki.
Amina.
Opak Ruoth.
Amina.
Abiro wuoyo kodi ma nyaka jachien ting' gige mawe.
Nitanena nawe mpaka shetani afunge virago vyake aondoke.
Uwinjo wamama?
Mnasikiza wamama?
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Koso wawira wira?
Ama tukae tu.
Wawuo.
Tunene.
Ha?
Amen.
Wawuo manyono piny.
Tunene kukanyagana.
Ah, kare wabiro wuoyo.
Basi tutanena.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma project mag jochiende ma jochiende dwa timo e odi kethre.
Mpaka mpangilio yote ambayo shetani alikuwa anataka kufanya kwa nyumba yako liharibike.
Ma gik ma jachien oguro e ngimani, Nyasaye biro dondo yote.
Na vita ambayo shetani kasulubisha maishani mwako, Mungu aondoe zote.
Ni bed dhako mochung' faa.
Kwa mwanamke ambaye amesimama imara,
Ma nyaka chuori mamadho kong'o cha Nyasaye biro golo gi thuon.
hata mume wake anayekunywa pombe Mungu atamtoa cha lazima.
Ok obi. Somna ndiko.
Nisomee andiko Kutoka 2,
Wuok. 2. Wuok 1.
Kutoka 1,
Chakna chake 6.
nianze ndogo 6.
Chake 5.
Kendo ji duto manoa e od Jakobo ne gin ji 70.
Tena watu wote waliotoka katika nyumba ya Yakobo walikuwa watu 70.
To noyudo ka Josef ne nie Misri.
Ilipata kama Yusufu alikuwa nchini Misri.
Josef notho kod owetene duto
Na Yusufu akafa na mandugu yake wote
kod tieng'no duto.
pamoja na hicho kizazi yote.
Nyithind Israel nonyuol
Na wana Israeli walipata kuzaa
Ne gimedore moloyo,
Waliongezeka zaidi
ma gibedo mang'eny kendo ne gidoko matek ahinya.
na wakawa wengi, walizaa.
Nonyuol. Amen.
Amen.
Nyasaye nowacho ni Ibrahim ni an Nyasaye manyalo duto namedi.
Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba mimi ni Mungu mweza yote, nitakuzidishia.
Gima dho Nyasaye owacho
Kile kinywa cha Mungu kametamka haibadiliki.
ok lokre. Haleluya.
Amen.
Koro kata ginie piny Misri,
Hata ingawa wako nchini Misri,
to Nyasaye manowuoyo gi Ibrahim,
na Mungu aliyenena na Ibrahimu, wanaongezeka tu, wanaongezeka tu.
jogo medre ameda. Jogo medre ameda. Agoni Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ne ginyuol ma gibedo matek.
Walizaana mpaka wakawa imara.
Singruok mar Jehova.
Agano lake Mungu, Mungu wa agano,
Nyasach singruok. Singruok ne ok kal ma ok otimore.
agano lake halipiti bila kutimia.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Mungu moyoni.
Iwinjo ni ne ginyuol.
Umesikia kwamba walipata kuzaa,
To ne gidhi ka gin joma nok.
walienda wakiwa wachache,
Eh.
Kendo ne gidoko matek ahinya mi ne gipong'o piny.
Ma gipong'o piny.
walijaa dunia.
Nyasaye nokoni Ibrahim ni kothi nochal gi kuoyo ma e dho nam.
Na Mungu kaambia Ibrahimu ya kwamba watoto wako watafananishwa na changarawe pale baharini.
Nyasaye kowacho wachne, implementation en mare.
Mungu akitamka neno lake, ile kuifanya ni yake.
Dhano ok kony gi pesa.
Mwanadamu saidiwi na pesa.
E situation moro amora ma ng'ato nitie,
Katika kila hali ambayo ulipo, neno la Mungu haifutiki.
wach Nyasaye ok rum chwe. Chunya ogone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ng'ama oluongo gi nying Nyasaye,
Aliyetajwa na jina la Mungu, mheshimu huyo aliyetajwa na jina la Jehova.
luor ng'ano. Ng'ama oluongo gi nying Jehova. Kata ok ber kawuono, nitie kaka kiny obed kiny.
Hata ingawaje sio nzuri leo, kunaye vile kesho itakuwa, halitakuwa mbaya kila wakati.
Ok bi bedo marach ndalo duto. Chunya ogone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Jehova ok deki ma ok ochopo singruok.
Jehova kawii bila kutimiza ahadi yake.
Koro ruoth manyien nochungo e Misri,
Mfalme mpya akasimamisha Misri,
mane ok ong'eyo Josef.
ambaye hakutambua Yusufu.
Kendo nowacho ni joge niya,
Tena akaambia wanake hivi,
"Neuru joma nyithind Israel ng'eny kendo tek moloyowa."
Medruogno ne ok obedo mamor ne Farao manobiro achien.
hiyo kuongezeka haikupendeza kwa Farao ambaye alikuja nyumaye.
Amen.
Amen.
Kata iye ne owang', to jogo medre ameda.
Ingawaje alikuwa anakasirika, wanaongezeka tu.
Kawuono idwa nanyisi,
Leo hivi nataka nikwambie, ingawaje wa kwenu hawakupendi, utaongezeka tu.
kata jodala wuok dwari, tibiro medri ameda. Amen.
Amen. Haleluya.
Kata jodala wuok dwari ni nyithindi osom,
Hata wa kwenu wataki watoto wako wasome,
to nikech in ng'at moluongo gi nying Jehova,
manake umetajwa na jina la Jehova, watoto wako watasoma tu.
nyithindi biro somo asoma. Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Kata nitie kama oketie ni ok inyal kalo,
Kuna mahali umewekwa ya kwamba huwezi ukapita,
oketie kiwango moro ni dalano klas 8 ji ok kal, ka en nyako kogik 8 to omako ich.
umewekwa katika kiwango fulani kwamba hicho boma darasa la 4 watu wapiti. Kama kabinti kamefika darasa la 8 na shika mimba, sababu ya jina la Jehova.
To nikech nying Jehova. Haleluya.
Haleluya.
Ka Jakobo i kod Nyasaye
Kama Yakobo anapambana na Mungu katika mto wa Yaboki,
e wath mar Jabok, kochomo dalagi kowuok ka Laban manergi.
akielekea kwao, ametoka kwa mjomba wake Labani.
Dongo Yesu simba.
Tukufu kwa Yesu sifa.
Ing'e gima notimore ne Jakobo ka Laban?
Wajua nini kilichotendeka kati ya Yakobo na Labani?
Nyasaye noloko gweth mar Laban moketo kuom Jakobo.
Mungu kabadilisha baraka lake Labani kabadilika kwa Yakobo.
Chuny opako Nyasaye.
Shukrani kwa Yesu.
Ma nyaka wet nyithi nergi igi nowang' emomiyo noa.
Mpaka watoto wa mjomba wake wakakasirika, ndio maana alitoka.
To sama nogik gi Nyasaye,
Wakati alipata mapambano na Mungu,
sama koro nogik kogwen ma koro malaika ne dwa,
wakati ilifikia wakati alfajiri, malaika hatakuenda.
ofwenyo ni kare mane igo ni kare ne mana ja malaika.
Alipata hakika huyu alikuwa malaika, alikuwa anapambana naye.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Adwa nawachi ni ng'ama owar nyaka bed gi fwenyruok.
Nataka nikwambie mwokole, lazima ukuwe na ufunuo.
Ka fwenyruok onge, to kata limbe mar Nyasaye nyalo kia.
Bila ufunuo hata matembezi ya Mungu unaweza kosa kujua.
Ka fwenyruok onge, haleluya.
Bila ufunuo. Haleluya.
Ing'e ni nyaka lwenje mwaromogo, nitie moko midwa mana e teko Nyasaye.
Wajua hata vita ambayo tutakutana nazo, kuna zingine ambayo nguvu za Mungu lazima zidhihirishwe.
Nitie mabiro mondo teko Nyasaye otimre nade?
Kuna zingine zinakuja nguvu la Mungu idhihirishwe.
To ka ok olo lweny ding'e nade?
Asiposhinda vita, jinsi gani utakavyomjua?
Donge nyaka olo lweny?
Lazima shinde vita.
Koro, haleluya.
Haleluya.
Ma Ni wang' ni wadwa nene Fred.
Watu waseme mara hii tunataka kuona Fredi.
Nyasache maywak nega maywak nega no.
Mungu wake ambaye anamuombea na analia.
Wang' ni Fred dhi go yamo.
Fredi atapiga hewa.
To nikech nying Jehova moluongi go,
Sababu ya jina la Jehova ambaye ametajwa nacho, utashtuka bali kaacha njia.
ibiro po ka nam oweyo. Ma gikalo gidhi mana loka.
Wapite waende ng'ambo ule.
Agelo duong' ne Yesu.
Tukufu na sifa kwa Yesu.
Nyaka ng'ama owar ng'e ni lweny mane nyima ni.
Mwokozi lazima atambue vita viko mbele yake.
Ma obiro mondo jogi one teko Nyasaye.
Hili limekuja waone nguvu la Mungu.
Ok ni mondo awe walo.
Si ya kwamba niache wokovu. Haleluya.
Mar gi joma koneno lweny to we walo.
Kuna watu ambao wakiona vita wanaacha wokovu.
Apako Yesu.
Shukrani kwa Yesu.
Ng'ama owar onego mor gi lweny.
Mwokozi lazima ufurahie na vita.
Okoni Nyasaye jogi pok oneni.
Aseme Mungu watu waje kuona.
To mae kama idwa nenie.
Na hapa ndio mahali utaonekana.
Mae kama idwa nenie.
Hapa ndio mahali utaonekana.
Osenyiera moromo.
Nimechekelewa ya kutosha.
To wach ma koro jachien okeloni.
Na hii jambo ambayo pepo kaileta.
Mae ma koro jogi dwa nene tekoni.
Hapa ndio mahali wataona nguvu yako.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ka Nyasaye oneno kamano, Nyasaye mor sawasawa.
Mungu akiona hivyo, Mungu anapendezwa kweli kweli.
Kata koro ing'ama yom yom, Jehova biro biro mondo piny one tekone.
Ingawaje wewe mtu mnyonge, Jehova atakuja. Ndio ulimwengu lione nguvu yako.
Kata ing'ama onge pesa, pesa biro biro.
Ingawaje huna hela, pesa litakuja.
Kata ing'ama ok nyal, nyalo biro a kuom Jehova mondo ne teko Nyasaye.
Hata ujiwezi, Yesu atatoka miongoni mwa ndio nguvu la Mungu lionekana.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Mondo ji owach niya, jowadwa min ng'ane no, to kok Nyasache, weuru dhakono olam Nyasaye.
Ndio watu waseme hivi, wenzangu, mama fulani pasipo Mungu wake, mwachilie kabudu Mungu.
Weuru dhakono, weuru ng'ane olam Nyasaye.
Wacha kabudu Mungu.
Nyasache be mokalo kode.
Mungu wake ndiye apite naye.
Nyasache mokalo kode.
Mungu wake ndiye amepita. Ndio uwezo wa Mungu ulionekane.
Chuny opako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Nyasaye nomiyo nyithind Israel nya
Mungu alifanya wana wa Israeli wazaane, ndio watoe kwa mkono ambao umenyoshwa.
mondo ogolgi gi bat morie. Haleluya.
Haleluya.
Kane ogik kogwen,
Ilipofika wakati wa alfajiri,
Jakobo noko niya, asefwenyo ni kara ne en mana jamalaika mar Jehova.
na Yakobo naye akasema, nimegundua hakika alikuwa malaika wake Mungu.
Koro iwinjo Jehova, kik iweya ka ok igwedha.
Basi sikiza ewe Mungu, usiniache bila kunibariki.
Haleluya.
Haleluya.
Dine ok omako koni kik iweya ka ok igwedha.
Kama laiti angelishika na kuambilia usiniache bila kunibariki, si malaika angeenda tu.
Donge jamalaika dine odhi adhiya. Nitie kara gik minano eka iyudi.
Kuna vile lazima utakwamilia ndio upokee.
Opak Yesu.
Amen.
Chunya gone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Mungu.
Nitie gik miyudo kuom nano.
Kuna vitu unapata kupitia kwa kukwama.
Emomiyo Jakobo oing malaika nyaka okinyi.
Ndio maana Yakobo kapambana na malaika mpaka asubuhi.
To ka Jehova ni kodi, kiniano kuom Nyasaye, to Nyasaye nyaka nokal kodi loka.
Kama Jehova yunawe, ukikwamilia kwa Mungu, Mungu lazima atavuka naye ng'ambo ule.
Chunya gone Yesu erokamano.
Shukrani kwa huyu Yesu.
Kik idhi ka ok igwedha.
Usiende bila kunibariki.
To koni isedwaro mondo agwedhi, ok nochak oluongi Jakobo, ibiro luongi ni Israel.
Akamwambia ushatamani nikubariki, hautatajwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
Nyasaye nyalo wilo nyingi.
Mungu anaweza kubadilisha jina.
Nyasaye nyalo wilo nyingi.
Mungu anaweza kubadilisha jina na utajwe na jina mpya.
Maluongi gi nying manyien. Chunya gone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Mungu.
Nyasaye mawilo nying ji.
Mungu anayebadilisha jina la watu, anaweza badilisha jina la boma.
Onyalo wilo nying dala. Apako Yesu.
Yesu asifiwe.
Iparo kaka dala nyo ute opodho.
Unafikiria kama ile boma manyumba yameanguka na kama nyumba za matofali yamesimama, si jina lile boma libadilishwe.
To koro ute mag matofali mochung'. Donge nying dalano wilore. Chunya gone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Mungu.
Jaduong' moro ne dala thurwa kocha iluongo ni Diang'a.
Kuna mzee alikuwa kule kwetu anaitwa Dianga.
Diang'a ne en ng'ama wang'o maka.
Dianga alikuwa anachoma makaa.
To ting'o maka katere e center.
Anabeba makaa anapeleka katika kijijini.
Gi wiye gogunia.
Anabeba kichwani na gunia.
Gi gambut moyiech.
Na yale kandambuka kamezeeka.
To sama ne mwandu odonjo e dala Diang'a,
Wakati mali iliingia kwa boma la Dianga, Bwana Yesu asifiwe.
opak Ruoth. Nawinjo ka jogweng' luonge ni Diang'a manyien.
Nilisikia wanamtaa wanamtaja Dianga mpya.
Manyien Nyalego. Ok machon.
Mpya binti wa leo, sio wakale.
Manyo orwako gambut motuch.
Sio yule ambaye alikuwa anavaa kandambuka ambaye kimetoboka.
Mwandu owilo nyinge.
Mali kambadilisha jina.
To ka mwandu ema nyalo wilo nying ng'ato, to Jehova dowil nying ng'ato machal nade?
Na kama mali ilibadilisha jina la mtu, je, Jehova atakubadilisha jina kiasi gani?
Apako Nyasaye
Nimesifu Mungu ambaye tunaye.
nikech Diang'a manyien
Maana yake kwa muda mpya ambaye sasa anavaa suti na viatu kizuri
ma koro rwako sut gi wuoche malong'o to gi mokwajo moro malong'o mar dola monyiew mana Nairobi ka,
na ile mkwajo ya dola ambayo kimenunuliwa Nairobi,
to gi nyithinde koro ting'e e gari.
na wanawake wanambeba katika gari, sio wakale ule, ni mpya sasa.
Koro ok en machon cha, koro en manyien. Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Kata in Alego inyalo luongi ni Alego manyien.
Hata wewe unaweza katajwa na lego mpya.
Chande achanda gi nyithindi go.
Teseka na wanako hao.
Kanyo nitie jo digri mabiro rwako.
Hapo kuna shahada.
Kanyo nitie mabiro Wan ka mondo mi wagen mana kuom gik mwaneno gi wang'wa.
Hatuko hapa tutumaini kwa vitu ambavyo tunaona na macho.
Wawuotho kuom yie, ok kuom neno.
Tunatembea kupitia imani, sio kwa kuona.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Be wadhi kodi?
Je, tunasonga na wewe?
Jakobo lok nyinge.
Yakobo jina kabadilishwa.
Koro ok en Jakobo, koro en Israel.
Sio Yakobo tena, ni Israeli anayebeba neno la Mungu.
Ng'ama oting'o muma gi Nyasaye. Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro ok odhi dala gi ir Esau.
Akaenda kwa kule kwa Esau.
Koro ok odhi kaka Jakobo, koro odhi kaka Israel.
Haendi kama Yakobo, anaenda kama Israeli.
Nikech ne gigwenjore gi Esau wach gweth, Esau ne dwa nege.
Manake walipishana na Esau kwa baraka, Esau alikuwa anataka kumuua.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Nimesifu Mungu moyoni.
Ka jochiende ma dala oneni ei roho, koro ok gineni kaka Adhiambo mane ging'eyo.
Mapepo kwenda kutazama kwa roho. Sionekana kama jambo ambalo ulijua.
Koro gineno ng'at manyien manie iyi.
Wanaona mtu mpya ndani yako.
Emomiyo dagla biro dok kama nyo oore.
Na ndio maana unarejea mahali ambapo ulitolewa.
Nal biro dok kama nyo oore.
Ile juju litarudi mahali ilitolewa.
Nikech ok onwang'o Adhiambo, onwang'o jal moro.
Hajapata jambo, amepata mtu fulani.
Gimomiyo koro Jakobo ne ok onego Esau.
Mbona Yakobo sasa hakuwa Esau?
Ne ok odhi ka en Jakobo.
Hakuenda kama Yakobo.
Nodhi ka en Israel.
Alienda akiwa Israeli.
Nikech olok nyinge.
Maanake jina kabadilishwa.
Nyasaye nyalo loko nyingi.
Mungu anaweza kubadilisha jina.
Chuny ogona Jabu erokamano.
Nimeshukuru ajabu.
Nyasaye ma wan go ka.
Mungu ambaye tuko naye.
Wacho ni Farao moro nochung'.
Ninasema ya kwamba Farao alisimama.
To kata magi timore, to jachien to ok mor.
Hata yeye anatendeka. Shetani apendezwi.
Jachien mor ki imadho rugi emiriyogo.
Shetani apendezwi ukinywa turungi ndio unashinda naye.
Jachien mor ka nyithindi madho nyasore to yanyi.
Shetani anapendezwa watoto wako akivuta bangi wanakutusi.
Jachien mor ka dichuo nindo oko kochopo.
Anapendezwa kama mume analala nje kwa kahaba.
Koro kata ineno ni dhi, nitie ng'ama wang'e kwar
Hata kama unaenda, kuna yule ambaye ana macho mekundu, apendezwi nawe.
ma ok mor kodi. Agolo Jehova erokamano.
Shukrani kwa ajabu.
Farao moro nochung'.
Farao mwingine alisimama.
Farao moro ok machon.
Farao mwingine sio yule wa kale.
Machon cha bende Farao.
Wa kale pia alikuwa Farao.
To Farao moro ochung'.
Na Firauni mwingine akasimama.
Haleluya.
Amina.
Farao machon mokwongo
Firauni wa kale wa kwanza
nogolo Joseph e od twech moketo Joseph prime minister,
alitoa Yusufu katika nyumba cha kifungo, akamweka akiwa waziri mkuu.
momiyo Joseph kod dalagi gowetene piny
Ndio maana Yusufu akampa mji wao na watoto wao, aitwa Yusufu, nchi nzuri, wakaishi humo, wakazaana.
miluongo ni Goshen, piny maber ma gidak kanyo ma ginyuolore. To Farao koro biro achien.
Firauni mwingine akaja nyuma.
Nitie Farao ma jabiro achien.
Kuna Firauni akuja nyuma,
Nitie Farao ma biro achien makia mokwongo.
kuna Firauni wa nyuma kuliko ile wa kwanza.
Farao mokwongo dhako dende nyalo dukni,
Na Firauni wa kwanza ingawaje anaweza kayumbayumba, kuna yule ambaye anaweza kuja nyumaye.
to nitie ma jabiro achien. Farao mokwongo nyalo keti e nindo.
Firauni wa kwanza anaweza kuweka kwa kulala,
Makata ka ji lamo gi joketi ok idonjie.
watu wakiomba na kushinda njaa wingine.
Adwa nawachni, nitie Farao ma wang'e kwar ma iye jawang'
Nataka nikwambie, kuna Firauni mwingine na macho mekundu akasirika, akija baadaye ukishazaa,
ma jabiro achien ka dhako osenyuol. Sama ne pok inyuol to ling' aling'a.
kabla hajazaa umetulia,
To kisenyuol koro eka odwa chung'.
ukishazaa ndiye anasimama.
En Farao ma jamirima.
Firauni yule akasirika, Firauni mwenye wivu,
En Farao ma janyiego. En Farao ma ok mor ka ng'ato tiyo to pidho nyithinde.
Firauni apendezi ukifanya kazi ulisha wanako, afurahishi na maendeleo ya Israeli.
Ok omor gi dongruok mar Israel. Farao mane obiro achien.
Farao ambaye kuja nyuma,
Dichuo kata in kata pok owari.
mume hata ukiwa hapa na hujakombolewa,
Nitie Farao mabiro chung' achien.
kuna Firauni ambaye atasimama hapo nyuma.
Dwar Nyasaye kapod sa nitie.
Tafuta Mungu ingali kuna muda.
Haleluya.
Haleluya.
Dwar Nyasaye kapod sa nitie.
Tafuta Mungu kama bado kuna muda.
Israel nonindo e klas.
Israeli kalala kwa darasa, walizaana wakalala darasani.
Ne ginyuolore. To ginindo e klas. Iwinjo?
Sikiza, wacha kulala darasani.
To nindo e klas. Jachien ok mor ni nyuolo yawuowi.
Shetani apendezi umezaa vijana na Firauni kuja nyumaye.
Nitie Farao ma jabiro achien. Sama ipuonjo nyithindo ling' aling'a.
Wakati wafundisha watoto wanatulia,
Mano pod iriembi gi Farao mokwongo.
bado nafundishwa na Firauni wa kwanza.
Farao ma jabiro achien kobiro.
Firauni akuja nyuma akija, watoto
Nyithindo to koro osesomo.
Jalo erokamano.
Shukrani kwa ajabu.
Koro dwar Nyasaye kapod kinde nitie.
Tafuta Mungu ngali kuna muda.
Israel nonindo e klas.
Israeli ukalala darasani.
Wuodgi en prime minister.
Kama akawekwa bado waziri mkuu.
Wuodgi prime minister onge gima chandogi.
Wajana yao ni waziri mkuu, hakuna anayemsumbua.
Ne ok ing'eyo ni prime minister ok inyal.
Hawakujua kwamba waziri mkuu itaweza.
Prime minister biro rumo.
Waziri mkuu itaisha.
Jehova ema komany to ok rum.
Jehova ndiye akitafutwa yeye aishi.
Kom prime minister nogolie Joseph.
Waziri mkuu na ikatolewa kwa
Kom Yesu ema onge ng'ama nyalo betie.
na kiti cha Yesu hakuna uliyekalia.
Apako Nyasaye maduong'.
Bwana Yesu asifiwe.
Oweteni man gi mwandu nyalo tho.
Mandugu yako wanao tajiri wanaweza kufa.
Ng'ama ogeno kuom Nyasaye en ema nochal gi yath mopidhi e tie aora.
Wanaotumaini kwa Mungu atafananishwa na miti ambayo imepandishwa kando ya mto.
Kata chieng' owuok makech,
Hata mvua jua litoke kali,
en obokene ok noner kendo be ok nowe nyak.
matawi yake hatanyauka, hata acha kuzaa.
To ng'ama ogeno dhano ochal gi yath mopidh kar tarare.
Anayetumaini mwanadamu atakaa kama miti ambayo imepandishwa mahali ambayo kimenyauka.
En ka sama chieng' owuok makech, obiro chako tuo kobokene wang'.
Wakati jua kali imetoka, ataanza kunyauka, matawi yakauka.
Momiyo jodongo mane wacho ni gin gi kweye.
Na vijana ambao walikuwa wanasema wako na mali, au mababu wakafa,
Kweyego notho. Ma jodongo go nodong' ka chuo dong' ka koro ochomo senta.
wazee wakabaki na mkongojo wakielekea katika kijiji.
Ka koro piny wuoyo bang'i to manyo en gi kwe gi kweyego ni kanye?
Dunia wanatanena juu yao, walikuwa na mali, amani kwa wapi?
Ng'ama ochung' kuom Jehova en ng'ama ok nyal dong' gi wich kuot.
Ilisimama kwa Jehova ndiye aweze akabaki na aibu.
Sik kuom Nyasaye mane iyudo.
Dumu kwa Mungu uliyepata,
Kata Nyasaye okelo mwandu kik iloki.
hata Mungu alete mali sije kabadilisha.
Agone jago erokamano.
Shukrani kwa huyu ajabu.
Muma wacho kik yudie ng'ama wilo wach Nyasaye machalo gi Esau.
Agano nasema sije kapatikana anayebadilisha na Mungu anayefananishwa na Esau.
Mano owilo duong' mare mar nyuol modong' gi magira.
Alibadilisha utukufu wake kuzaliwa, akabaki tu na kitoweo.
Ka koro adwa to kech kae.
Kama ametoka kuwinda na anasikia njaa, yeye mwenyewe alibadilisha.
Dichuo nowilo. Iwinjo? Kik iwil dichuo.
Unasikiza? Sije kabadilisha mume.
Kata ruoth okelo gari kik iwil.
Mungu alete gari, usibadilishe.
Gari madho remb ji e ndara.
Gari inakunywa damu za watu barabarani bila Mungu.
Ka Nyasaye onge, inyalo yudi ka gari ka jochien osemadho rembi.
Unaweza patikana mapepo ashakunywa damu yako.
Erokamano Yesu Simba.
Tukufu kwa Yesu Simba.
Esau nowilo gi magira.
Esau abadilisha na kitoweo.
Magira chiemo michamo titere cho.
Kitoweo ni chakula cha kupelekwa, inapelekwa msalani.
Mowilo duong'ne mar nyuol.
Akabadilisha ukuu wake wa kuzaliwa.
Nowinjo Muma wacho ni ok asom Muma no to wacho ni kata nomanyie chien
Agano nasema ingaje nitafuta tena nyuma na machozi.
gi pi wang'e. Samoro sama idonjo e gima rachno,
Wakati unayoongea kwa kitu kibaya,
samoro biro weyo ni biro mana dhi maber.
unaweza fikiri utaenda vyema.
Ikia ni kiny nochal nade.
Hujui kesho itafananaje.
Ibiro fwenyo ni kara ni irito gima ber.
Utagundua kumbe ulitupa kisema.
Chuny ogol Jehova erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Wach Nyasaye ok wanyal wilo gi chiemo.
Neno la Mungu hatutabadilisha na chakula, hatutabadilisha na hela.
Ok wanyal wilo wach Nyasaye gi pesa. Kanisni mang'eny ka pesa obiro ber.
Kanisa mengi pesa ikija beni, watu wakishaona hela wanabadilisha vibaya, ya kwamba ilikazwa vibaya.
Ka ji oseneno pesa, neno puonj marach. Neno odwa rido ahinya. To gima wacho ni norido ahinya gima nyogole tho.
Anachosema ilikazwa sana ni mtolewa kwa mauti.
Koro ni norido ahinya nikech oneno pesa.
Alikazwa sana maanake ameona hela.
Chuny ogol Jehova erokamano.
Shukrani kwa Mungu moyoni.
Wan wabiro dhi gi marwa moridni.
Wenzangu, tutaenda na ile ambayo imekazwa, ambayo imekauka, ambayo magoti ya mtu inavuka na mtu.
Marwa matuoya. Ma wi chong ng'ato ema kalo gi ng'ato. Ok bi pogre gi mwandu.
Sio yote watu mali ambayo imetoka Marekani.
Ni mwandu Amerka. Mwandu nyalo biro gi tuoche.
Mali inaweza kuja na ugonjwa.
Ma mon mane ok nyal iko nyithindo chak iko nyithindo.
Kama watoto ambao kwa sababu wanaweza kuzika tena.
Ok wanyal wilo.
Hautuwezi badilisha kwamba sasa wasonge nywele, maana hela imefika.
Ni mon koro los wigi. Nikech pesa osebiro. Mon koro wacho niya, ni adwa nalosra mondo abed maber ne dichuo.
Sasa wasema hivi wanawake, nataka nijiandae kwa vyema kwa mume.
Kawuono ka dichuo dwa neni, to gi sama ne okawi cha noseneni.
Leo hivi ndio mweka atakuona. Wakati alikuchukua si alishakuona.
Agol Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Okonyi gang'o kiloso wiyi to tuo mar asthma oduogo.
Asema kama hujasonga nywele hiyo ugonjwa ambayo itarudi.
Okonyi gang'o kiloso wiyi to nyithindi orundore te.
Hata kama hujatengeneza nywele watoto watakuwa pumbavu wote.
Opako Yesu.
Shukrani kwa Yesu.
Ne wayudo jatim maonge jachien matame dino.
Tulipata mganga. Hakuna shetani ambaye anamzuia kugangua.
Kata gin jochiende man duge.
Hata kama pepo wako uchi.
Injili dino gi te.
Na injili inawatengeneza yote.
Biro gore matek.
Itapingana sana.
Ng'ama dwaro warruok ibiro ware kawuono.
Anayetaka wokovu atakombolewa leo.
Ng'ama dwaro Roho Maler biro pong' gi Roho Maler.
Anayetaka Roho Mtakatifu atapata Roho Mtakatifu.
Awinjo ka propela moro fuyo e kor yamo.
Na hisi kama kuna ndege ambayo inapaa hapa angani.
Propela moro awinjo ka fuyo e kor yamo.
Kuna ndege hapa ambayo inapaa angani.
Koro kawuono biro gore mopogore.
Leo itapambana tofauti.
Ah, Jesus.
Nikech an naneno ka mon ma chuogi madho kong'o ne ywak ne Nyasaye malo ma kata ong'ielore ibase abasa.
Manake mimi wale wanawake wamezaa walikuwa wanakunywa pombe, alikuwa analia mpaka hata anatengenezwa tu.
To in ka in ka pod itimo yo ma kong'o pok oromi gi chode.
Wewe ukiwa hapa fanya mizaa bado itoshechwa na pombe. Jehova.
Kijana, kati somo.
Kijana, hatimaye unasoma.
Jo digri riembo apiko ka.
Wa shahada wanaendesha pikipiki
Yes.
Kama en gi simu.
kama kuwa simu.
Digri te kosa riembo.
Na shahada,
Digri to en gima duong'.
Kamano.
shahada nayo kubwa.
To jachien ogo nyono.
Shetani amekataa.
Ni tich ok onyal yudo.
Kazi hawezi pata.
Jal ma wawuoyo kuome ni nyalo rwaki e ofis.
Yule tunazungumza juu yake anaweza kuweka kwa kazi.
Onge ofis moro mokia.
Hamna ofisi ambayo hajui.
Kamano.
Aneno ko omiyo osiepna moro ne wan go ka ni Kennedy tich Jomo Kenyatta Foundation.
Kuna rafiki yangu ambaye alimpatia kazi pale Jomo Kenyatta Foundation.
Dichuo mane min gi ochot mane bayo mana Kisumu.
Kijana ambaye mama yake alikuwa mkahaba, alikuwa anatembea Kisumu.
To ng'ama dimak lwete onge.
Yule kumshika mkono hakuna.
To wuon gi to nosenindo e liel.
Babake alikuwa ameshakufa.
Sama noromo gi Yesu wuod Jehova, Nyasaye nopuonje yor romo.
Wakati alikutana na Yesu, Mungu kamfundisha kwa njia na karibu peke yake.
Odongo ketho aketha kende. Odongo ketho aketha kende ka koro nyo kijana odhi manyo dhako dhi kendo oko kocha.
Akabadilisha tu akiwa kijana na kutafuta kimume mwanamke kupasa.
Nokendo dhako ma nyar jachien.
Alioa mwanamke binti wa shetani.
Ma kidhi manyo Kennedy to dhako koni ni Kennedy onge to Kennedy to nindo e ot.
Ukitafuta Kennedy anakuambia yupo na ingawa analala kwa chumba.
Nokendo nyar jachien.
Alioa binti wa shetani.
Gik mitimo oko mar roho.
Vitu ambavyo vinatendeka basi ya roho ni vitu vya kuleta shida.
Gigo gin gik ma jokel masira. Chuny ogolo Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Kuma kuma e Yesu ka.
Wewe kazana tu hapa kwa Yesu.
Kuma kuma Yesu ka Fred.
Kazana hapa kwa Yesu Fred.
Kuma kuma e Yesu.
Kazana kwa Yesu.
Chuny ogolo Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Farao moro nochung'.
Farao mwingine alisimama.
Ketho agreement mane Farao mokwongo timo.
Akaweka maagano ambayo Firauni wa kwanza aliweka.
Okono oganda ni adwa tieko.
Akasema hili taifa nitamaliza.
Nokelo nigi misigo mapek.
Akawawekea mizigo mzito.
Nokelo nigi misigo mapek.
Akawaletea mzigo mzito.
Farao mane obiro achien.
Firauni ambaye alikuja nyumaye.
Ka Israel onindo e klas.
Kama Israeli wamelala darasani.
We nindo e klas dichuo.
Acha kulala darasani mume.
We nindo e klas.
Wacha kulala darasani.
Somane kanyo Farao moro notimre nade?
Hebu soma Farao akafanya nini?
Koro ruoth manyien nochung' e Misri
Mfalme mpya akasimama pale Misri.
Yesu paki. Nitie Farao mochung' ne chode.
Kuna Firauni ambaye anasimamia usherati.
Eto biro teri.
Na atakupeleka.
Kaeto oweyi e lwet Farao manyien mar tho.
Anakupeleka kwa Farao mpya kifo.
En opogre gi Farao machon.
Ni tofauti na Firauni ya kale.
Ma ji wuothogo kijaber.
Ulikuwa unatembea na ukiwa mrembo.
Kinyono ga iye.
Unatembea na viatu virefu.
Kiloso dendi.
Kama unatengeneza mwili.
Opogore gi machielo cha.
Tofauti na yule mwingine.
Macha to nyong'e dichuo neno kiber.
Alikuwa anapaka mume na kuona ukiwa mrembo.
To mobiro achien cha.
Aliyekuja nyumaye anakuja anaweka kichwa ya kifo.
To nobiro gi ligangla mar tho. Pako Yesu jatelo.
Umesifu Yesu kiongozi.
Kone Jehova erokamano.
Umeshukuru ajabu.
Farao nobiro achien.
Na Firauni akaja nyuma.
Apako sana.
Nimesifu sana.
mane ok ong'eyo Josef.
Eh.
Kendo nowacho ni joge niya, "Neuru, joma nyithind Israel ng'eny kendo tek moloyowa. Biuru watim kodgi gi rieko.
Eh.
Dipo ka gimedre kendo dibed ni ka da lweny wuok, digiriwre kod wasikwa kendo ked kodwa."
To joma nyo waweno nierore gi dwa chung' nade?
Wale ambao tulikuwa tunafikiria ni wadhaifu watasimama vipi?
To dala ma nyo waweno oserumo ni ochako wuokie nade?
Boma tuliokuwa tunafikiria kwamba imeshaanguka tena simama vipi?
Dala ma nyo waweno ji biro kweche akwecha ni.
Boma ambayo tulijua watu wataombaomba.
To nowuok nade ng'ato ma gari ringo ga kadonjo kanyo?
Katokea mtu vipi gari inakimbia kuingia hapa?
Chuny ogolo Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Dhako ma nyo waweno biro nyuolo mana rurni mabaro yiende.
Mwanamke ambaye tulikuwa tunafikiria tunamzaa tu wapumbavu.
Obedo nade ka nyathine onyuolo e university?
Imekuwa vipi mtoto wake akaingia chuo kikuu?
Biuru mondo waketne plan.
Hebu kujeni tuweke plani.
Kik ipar nyathini kodhi e university jachien nindo.
Usifikirie mtoto wako akienda chuo kikuu shetani atalala.
Kik ipar ni kiringo gi gari to Haleluya.
Tano.
En pod okonyo ga dala gi nade?
Anasaidia boma yao vipi?
Kik ipar ni kioro ni mama pesa e M-Pesa to jachien winjo maber.
Usifikirie kutumia mamako pesa, shetani haisi vyema.
Jachien ywak ga.
Shetani huwa analia.
Farao mane obiro e chien no ywak.
Firauni ambaye alikuja nyumbani alilia.
Eh. Wadhi.
Emomiyo ne giketonigi jorit ka misumbni mondo osandgi kuom tieng' ji.
Eh.
Kendo ne gigero ni Farao mier mag keno, Pithom gi Rameses.
Ha? Ha?
To kaka gimedo sandogi, kamano ne gimedo bedo mang'eny, kendo ne gilandore.
Eh.
Kendo chunygi ne lit nikech nyithind Israel.
Akia chunyi osebedo malit.
Sijui kama roho yako imekuwa chungu.
Wadhi.
Tusonge.
Iwinjo ni chunygi ne lit nikech ang'o?
Umesikia roho yao ilikuwa chungu sababu Firauni nani?
Farao en ng'a? En ng'a? Satan.
Satani.
Chuny jachien lit.
Roho ya shetani na chungu.
Wadhi.
Mi Jo-Misri nomiyo nyithind Israel tiyo gi teko.
Ah.
Ne gimiyo ngimagi doko makech gi tich mager, e tij lop muono gi matafali, kod tich duto mar puothe, kuom tichgi duto ma gimiyo gitiyo gi teko.
Nomigi ting' mondo githirno, mondo kargi olal, mondo kik gichungi.
Walipewa kazi ndio wadidimishwe, mahali yao ipotee, ndio wasije wakasimama.
Amen.
Amina.
Kama inyone matafari, kanyo kar jo-Israel.
Mahali wanakanyaga matafari, hapo ni mahali pa Israeli.
Ofise madongo, jo-Misri ema tiye.
Maofisi makubwa, Wamisri wafanya kazi, mahali wanasomba maji,
Kama isome pi, mano kar jo-Israel.
mahali pa Israeli, mahali wachoma makaa, mahali pa Israeli.
Kama iwang'e maka, mano kar jo-Israel. Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Mano emomiyo dala un gi ting' mapek.
Ndio maana umepewa kazi mzito.
Kidwaro dala ma ji riembore go panga,
Wakitafuta boma ambao watu wanakimbizana na panga, ni boma lenu.
to mano mana dalau. Kidwaro dala ma mon chweyo wasumbni,
Wakitafuta boma ambayo watu ni wakapea, Bwana Yesu asifiwe.
apako Yesu. Kidwaro dala ma ji chweyo wasumbni, mano mana dalau.
Wakitafuta boma ambayo wana wakapea, ni boma lenu.
Ong'e ni ng'ato ni kanyo.
Wajua kuna mtu pale.
Apako Yesu.
Amen.
Kidwaro dala ma ji thoe, mano mana rangau.
Wakitafuta boma watu wanakufa, ni boma lenu.
Oket kanyo ting' mapek.
Imewekwa pale kazi mzito.
Ok Nyasaye mogolo ng'ato e ting' mapek jowadwa.
Pasipo Mungu kukutoa katika kazi mzito wenzetu.
Be iseneno ting' mapek man dalau?
Ushaona kazi mzito ambayo iko kwenu.
Sama owar ng'ato, onego ne ting' mapek
Wakati mtu amekombolewa, lazima atolewe kazi mzito ambayo shetani ameweka kwao.
ma jachien oketo dalagi. Nyaneno ting' mapek ma jachien oketo e dalawa.
Niliona kazi mzito ambayo shetani kaweka kwetu.
Kowetena ok nyal kendo 40 years, yawuoyi wasumbni, yawuoyi ang'wen te gitedore gi mamawa.
Kama ndugu zangu hawezi oa miaka 40, vijana ni kapera, vijana wanne wote wanapika na mamangu.
Mano ting' mapek.
Hiyo ni mzigo mzito.
To nako ni Ruoth kiwara, ting' mapek ni nyaka wuog e od mama.
Nisema Mungu kiniokoa, huo mzigo mzito utatoka kwa nyumba ya mama.
Ne giketo nigi ting' mapek.
Waliekewa mzigo mzito
Kama iruwe kokoto,
mahali walikuwa wanaweka kokoto, hapo ni mahali pa Waisraeli.
mano kar jo-Israel. Kama ikunye cho, mano kar jo-Israel.
Mahali wanachimba choo, hapo ni mahali pa Israeli.
Agone Jehova erokamano.
Bwana sifiwe.
Onyalo keto ting' mapek mar nyiri mitedo gi we chwo.
Anaweza weka mzigo mzito ya kwenda kuoleka, unaacha waume,
Kaeto iwacho ni ohodho no nyar ng'a?
kisha unaacha kahaba enda anaenda naye.
Ohodho no nyar Onyango.
Huyo kahaba ni ule Onyango, nule Konyango ni huyo kwenu.
To konyango no to dalau. Mano ting' mapek.
Huyo ni mzigo mzito.
Haleluya.
Mama uywak dalau tibe ywak kamitede.
Mama analia kwenu, wapi unalia mahali umeoleka.
Ting' mapek
Mzigo mzito
ma dala churgo.
ambaye boma linavurutana nayo.
Ting' mapek.
Mzigo mzito.
Noketo nigi ting' mapek.
Waliekewa mzigo mzito.
Chakna e 22.
Anza 22.
Matindo 22 achiel matindo 22.
Kendo Farao nochiko joge duto
Tena Farao akaagiza watu wake wote akisema,
kowacho, yawuoyi duto monyuol uwitgi e aora,
vijana wote wanaozaliwa watupeni kwa mto,
to nyiri duto unuwe obed mangima.
na mabinti wote muache wawe hai, ile mbegu ya ipotee.
Mondo kodhi nolal. Ing'e niya, ka ng'ato dwa tieki, to kodhi ema omako.
Unajua kuwa kama mtu anataka kumaliza, mbegu yako ndiyo anashika, kwa kuwa wewe utazeeka,
Nikech in tibiro ti. To ka kodhi ogo yath,
na kama mbegu yako imeambulia patupu, hiyo boma limeisha.
dalano orumo. Omako kodhi gang'o?
Amemshika mbegu yako na nini?
Nyathi ka nyathi ma wuowi monyuol,
Kila mtoto kijana anayezaliwa anatupwa kwa bahari nyekundu.
inyume nam makwar. Nyathi ka nyathi ma wuowi.
Kila mtoto ambaye ni kijana, amen.
Haleluya. Yawuotu chal nade dala kocha?
Vijana wenu wakoje kule nyumbani?
Onyumie nam.
Wametupwa baharini.
Nyang' ne oyudo chiemo.
Ile mamba ikapata chakula,
Nam ne chamo mana nyithind jo Israel.
mamba ikakuwa inala watoto wa Israeli.
Nyathi ka nyathi ma wuowi
Kila mtoto kijana
iwite nam.
anatupwa baharini
Mondo oganda no kare otimre nade? Orum.
ili sehemu yake ikaishe.
Sudare.
Songa.
Dhi adhiya dhi kama ariyo.
Ng'at moro mar dhood Lawi nodhiyo nonyuomo nyar Lawi.
Mtu mwingine wa lango la Lawi akapoza binti wa Lawi.
Kendo dhakono nomako ich
Tena huyo mke akashika mimba, akamzaa kijana.
monyuolo wuoyi. To kane oneno ni en nyathi malong'o,
Alipomwona ni mtoto mzuri,
nopande moromo dweye 3.
akamficha kufikia miezi 3.
To kane ok onyal pandogo kendo,
Kama angemficha tena,
nokawone yie moloso gi togo.
akamtengenezea mwisho, akaitengeneza kikapu,
Nomuone gi lowo gi duogo.
akaeka kwa matope, akaeka kwa makonge,
Noketo nyathi e yie.
akaeka mtoto kule ndani,
Noyieye e togo e dho aora.
Mak kanyo.
akamweka ndani pale mtoni.
Moma muma.
Funika agano.
Dhako moro ma nyar Lawi
Mke mwingine binti wa Lawi
nokendore gi dichuo moro ma ja-Lawi.
akaoana na mume wa Lawi, wakazaa mtoto mzuri.
To nonyuolo nyathi ma jaber. Jowadwa, Nyasaye to miyo ji gik maber.
Mungu anapatia watu vitu mzuri.
To Farao jowadwa.
Na Farao wenzangu, Farao,
Farao. Kata dala ma jo Nyasaye omiyi ber.
hata baba Mungu alikupa ni nzuri, na Farao
To Farao. Dichuo ma jo Nyasaye omiyi ber.
mume Mungu alikupa ni mzuri.
Emomiyo niyiere e kind Really pointi. Hallelujah, hallelujah. Really my fortress. Really press. Really cry from us. Ere yie midwa luongo Yesu. Ere yie miseloso. Ere yie midwa donjo kuom Yesu. Ere yie. Yie mikuno dhako. Ere yie nyako. Ere yie midwa luongo Yesu. Ere yie. Ere yie midwa pando jodalau. Ere yie koro. Ere yie miseloso. Ere yie madwa kalo kodi. Ere yie. Really present glorious. Itaposi mighty. Really by cry from. Mungu wa majeshi, Mungu wa ushindi na uwezo. Ajabu unajadiliwa. Sana jatelo mar lweny. Nyasaye ma ok lokre. Nyasaye ma jadiera. En achiel nyoro, kawuono manyaka chieng'. Ajabu no pok olokore. Pod onyalo kalo gi ng'ato e liet wasigu. Onge gima nyalo tame. Onge gima nyalo tame. Onge gima nyalo tame. Kuom nying Yesu Kristo. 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 Kuom nying Yesu ja Nazareth. Kuom nying Yesu jatelo. Kuom nying Yesu hono. Kuom nying Yesu ajabu. Kuom nying Yesu jatelo. Kuom nying Yesu Kristo. Kuom nying Yesu Kristo. Duto nyalore. Duto nyalore. Duto nyalore. Kuom nying Yesu Kristo. Kuom nying Yesu. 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 Haleluya. Kuom nying Yesu. Kuom nying Yesu. Dichuo luongie Yesu. Luongie Yesu. Yie en Yesu. Yie en Yesu. Yie en ng'a? Yie en Yesu. Yie en Yesu. Yie en Yesu. Oh, God bless. Really presentable. My God fresh. Really presentable. Really glory mighty. Really presentable. Really by God Really mighty. Really presentable. Really glory mighty fresh. Really presentable. Mighty friend and glory. Really presentable. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Interpress. Mighty force. Nying Yesu. Mighty Nying Yesu. Nying Yesu. Kawuono. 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 Kawuono lando chunya te. Kawuono. Kawuono. Kawuono Farao a. Kawuono Farao weyi. Kawuono weyi gi Farao. Kawuono. Kawuono. Asante Yesu. Interpose, interpose. Hallelujah. Jina la Yesu. Nying Yesu. Jina la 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 Yesu. Nying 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 Yesu Kristo. Nying Yesu. Interpython test. Yele push. Michael Frontes interpush. Interpress. Yele mighty. Yele bright basi na push. Hallelujah, hallelujah. Interpush interpreta. Nyasaye maduong'. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.